Majina naitwa Damien Masenge, ni mkuu wa idara ya maji hapa, kwa sababu ni idara mbili tofauti, power pamoja na maji. Na nimefanya kazi hapa tangu ikiwa Mary Water kabla haijakuwa taken over na hawa TAMGO kwa miaka 28 sasa. Maana niko hapa tangu 1994 November. Kama ilivyokuwa tangu mwanzo, lengo la kampuni hii tangu ilivyokuwa Mary Water ni kutatua matatizo ya maji kwa wananchi wa Tanzania, na kwa kuwa tulikuwa Dar es Salaam wakati ule, actually hali ya maji ilikuwa ni ngumu kwa maana ya upatikanaji wa maji pamoja na ubora wa maji. Kwa hiyo sehemu kubwa sana ya kampuni hii tangu ilipokuwa Mary Water na hata sasa ni kujishughulisha na mitambo ya utabibu wa maji, na idara nyingine kubwa ambayo tunashughulika nayo ni upande wa magenerator kwa maana standby power, na vile vile tumeongeza segment nyingine ya biashara ambayo ni solar systems. Kwa muda ambao tumekuwa katika tasnia hii kwa miaka 32 sasa, na mimi kuwa hapa kwa miaka 28 sasa, tumepata privilege ya kupata technology transfer. Nimebahatika kwenda maeneo mbalimbali duniani, Germany, France, Germany na Italy, kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba tunajaribu kufanya transfer ya teknolojia walionayo, tupunguze gharama ya kutaka kutafuta mashine au mtambo unaoweza kutengenezwa na Tanzania ukatengenezwa na mtu aliyeko Ujerumani au aliyoko Italia. Na tukamanage kufanya hilo, na kwa miaka mingi sasa tunatengeneza mitambo mingi hapa sisi wenyewe, na wale ambao wamekwenda through exhibition showcase wameona kuna mashine ambazo zimewekwa kule za kuondoa chumvi kwenye maji, na hasa kwa crisis tunayo sasa hivi Dar es Salaam, shida ya watu wana maji lakini hayana chumvi. Lakini suluhu sasa ipo, hatuna sababu ya kuondoa tena, unachukua wiki 18 19 kupata mashine za kuondoa chumvi. Tunatengeneza mashine ulizoona pale, kila mashine moja tumetumia siku 4 5 tu kutengeneza mashine, kwa sababu tuna components zote kwenye stock. Kwa hiyo mtu akishaleta order, maximum 1 week anapata mashine, na bei ni nyepesi sana. Tumecut cost kwa karibu asilimia 30 hadi 40 ukicompare na gharama ambazo ungeweza kufanya mashine ikatengenezwa nje ya Tanzania. Na ukishughulika vile vile na logistics duniani sasa hivi is havoc, yani kuleta vitu sasa hivi duniani logistics imekaa vibaya sana, kuvileta mpaka vifike hapa vinachukua muda na gharama zote za handling. Kwa hiyo tunajisifu na tunasema tunashukuru kwamba tulikuwa na Watanzania wenzetu ambao tumetiana moyo kwamba kila kitu tunakiweza, kwa sababu tunachokifanya hapa si rocket science, maybe ndio kitu ambacho tuwezi, lakini mashine zote tunazoziona tunazitengeneza wenyewe hapa.
First of all, thank you very much for coming and joining us this open grand day for TAMGO Tanzania. Actually, TAMGO Tanzania is part of a multinational company. This interested in trading, business, generator, water, trucks, everything. We are actually here in Tanzania to be part of the development that we are seeing and monitoring in Tanzania. Tanzania is picking up, and we can see that everything is going in a better shape now. Actually, we are not only limited to Tanzania. We are expanding in East Africa. We have Kenya and Uganda as well. We are here actually to be part of the community as well. We are here to be part of the people, part of all Tanzania. We are part of you. That's why we are here. We don't want you to feel that we are here to extend our support to all of you guys. You as an employee, or you as a people, you as a community, children, schools, everything. We are here to support everyone. We need to be part of you as a Tanzanian. We are all African, and we are here now to support all of you. Now you ask me what we offer here to the market. Actually, we came with a concept of the know-how, how to provide a unique product support to all industry. We are noticed now that Tanzania is booming up in industrialization, and this is the direction of going to enhance the day-to-day life for all Tanzanians, which is actually very positive. Accordingly, we need to be part of it and support it. How? Actually, we need to provide to your companies here the best level of product support, which is reflecting positively to your running operation, and make sure that you are providing to Tanzanian people the whole best services we can give to them.
Warm welcome, a very warm welcome for me actually, to our event. Our event today is celebrating the fact that Mary Water was bought by TAMGO Tanzania Limited, and today TAMGO Tanzania Limited is officially opening their office here in Dar es Salaam. Mary Water was established here over 30 years ago and have a very good track record, which TAMGO chose to purchase, and today we are celebrating The takeover of TAMGO Tanzania Limited from Meri Water Limited. You will see that TAMGO's capabilities and know-how within the fields of services and products which have been offered by Meri Water for the past 30 years will be drastically enhanced. This goes within generators, it goes within water filtration, it goes within pumping systems, it goes within solar and renewable energy. TAMGO will take the legacy of Meri Water into the future at a level which we hope have never been matched. TAMGO Tanzania is ready for any challenge which Tanzania will bring us. We are here with technology, we are here for transfer of technology, and we are here to support the ongoing industrialization of Tanzania looking forward. With product, with backup service, with spare parts, with know-how. Right, on the shortage of water is a complex issue and not one for me to solve. But having said that, we do assemble in Tanzania products which is purifying water, which is taking salt out of water from borehole. We have many places in Tanzania with salty water, with brackish water. We can deal with that. We can make it into potable water. To make it rain, we cannot, but it's one of the only things we cannot do. Any water you find, we can treat it, we can make it drinkable. We can pump it, and we can make it into drinking water. We are not producing drinking water in bottles, but we are supplying all the equipment behind the treatment of water.